Mashabiki wa klabu ya Simba wamemlalamikia sana mwamuzi ambaye alisimama pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa kwenye dabi ya Kariakoo, Simba Sports Club dhidi ya Yanga, huku Simba akishuhudia akipoteza mechi ya nne mfululizo kwenye mechi kadhaa ambazo amekutana nazo ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia kwenye ngao ya jamii. Huyu ni shabiki wa Simba maarufu sana anaitwa DOCTA MO, tumsikilize. Na hizi ndizo ripoti za YPDSI International TV kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Serikali kwa TFF yao. Huyu refari kapangwa. Yanga ndio.
Amepangwa.
Yanga wapange refari wa mechi yao.
Kama Yanga kushindwa sasa hivi kwenye nchi hii, kufungwa hapana, basi watuambie haiwezekani.
Kama wameandaa mkakati wa Yanga asifungwe nchi hii, watuambie.
Kwa nini wanapanga matokeo kila siku?
Unaelewa? Kwa sababu matokeo haya yanaandaliwa.
Kama ni siku Yanga kufungwa waseme.
Lakini kocha wapo wanaosema pia kocha wa klabu ya Simba anachelewa sana kwenye kufanya hesabu.
Sio kweli kaka. Kaka ndugu Ali, wewe ni mchambuzi mzuri sana. Hapa nimekubali, umeniambia tumecheza mpira mzuri leo. Hivi Simba leo na Simba ya mwaka jana ni sawa? Leo Simba anacheza vizuri kwa kurelax, mpira mzuri. Pasi zilizopiga leo first half zilikuwa 320. Yanga apopiga pasi 211. Ball possession ilikuwa 58 kwa 42. Sisi tumeongoza. Maana yake tumepossess mpira vizuri. Chance creation tumetengeneza tatu. Ya wazi ilikuwa ya Lionel Ateba ambaye amekosa. Unaelewa? Wao wametengeneza chance moja ambayo iligonga mwamba ikarudi, unakumbuka? Yes, maana yake tulikuwa bora tactical kushinda wao.
Niko wao.
Isipokuwa referee alikuwa sehemu ya mchezo, yale matukio muhimu ya sisi kunufaika.
TFF wanawatengenezea matokeo.
Referee afanye maamuzi zaidi kabisa. Ramadhani Kayoko apelekwe mahakamani afungwe kifungo cha maisha. Hafai kuwepo kuna mpira.
Haiwezekani.
Hafai.
Haiwezekani. Kwa nini anaamua maamuzi ambayo wako wanaona?
Poa sana.
Au yanajirudia yale yale.
Hii haikuwa sare, hii ilikuwa bao tatu. Yaani mechi ilikuwa bao tatu. Alikuwa anakufa bao tatu.
Mapema.
Tena kipindi cha kwanza bao mbili, kipindi cha pili bao moja. Na kuuliza swali, umeona Kiblesi kafanywa penalty ndani ya boksi, refa anatoa nje. Maajabu makubwa mpira haya. Maajabu makubwa mpira haya. Hata ambaye sio referee anaona kabisa ile pale ni penalty, lakini refa anatoa nje makusudi kwa sababu ameshaandaliwa bahasha. Mpira huu hujumiwa mpaka lini? Viongozi wa Simba hawezi kuongea kwa sababu wakiongea watafungiwa. Mimi Dr. Mohamed Hamisi anafungia nani? Mimi mwanachama na shabiki.
Hakuna. Sasa hivi hatuogopi
Referee Kayoko tumuogopi, ni mpumbavu kama wapumbavu wengine.
kabisa.
Tunamwambia tutamsomea rubani sisi.
Yaani itafika wakati tutashinda.
Nasubiria. Tutamsomea rubani Kayoko. Ametuzoea dabi ya mwisho. Makosa haya akafanya. Leo hatuwezi kuchambua mpira hapa, tunatoa alama.
Mmefungwa mbele ya Arajiga, mmefungwa mbele ya
Hatujafungwa.
Sisi hatujafungwa wewe.
Alisasi.
Hatujafungwa.
Tumetengenezewa Ramadhani Kayoko amewapa goli.
Mbona
Sisi hatujafungwa.
Wapi?
Man of the match Ramadhani Kayoko ndio man of the match.
Dokta, sio mara ya kwanza kutoa lawama kwa Kayoko, lakini hakuna kinachobadilika.
Ni kwa sababu wenye mamlaka wamesimama.
Matokeo.
Tunamwambia wale Skaria, tunamwambia Wilfred Kidao, tunamwambia hizo nafasi ambazo wanazo wasitumie vibaya. Wale Skaria tunakwambia rais, mpira wa nchi huu unaharibika na unaingia gizani kwa sababu ya Uyanga ambao umetawala pale TFF. TFF umetawaliwa na Yanga. Kuanzia TFF, kuanzia bodi ya ligi wanaogopa refa huyu wamempanga.
Wanawaogopa, yani wanafanya maamuzi kwa kuogopa. Kama timu ya serikali, yani watu.
Taarifa tunazo.